William Ruto, William, kubali yaishe. Hii biashara ya 2027 mimi sioni kama unatoboa. Hauendi mahali. The writing is on the wall. Unaona chenye inafanyika hapa sahii? Huyu mzee Oburu Odinga leo amekumbatiana na Gachagua. Juzi wamekuonyesha kuwa wamesimamisha Sifuna, ametoka kama secretary general. Kotini imeingia ndani, imereinstate Sifuna. Leo Oburu Odinga amepatana na Gachagua na Kalonzo Musyoka. Si mambo na matanga. Najua kuna watu hapo wanaanza kucomment ilikuwa ni matanga, ilikuwa coincidence. Hakuna coincidence in politics. It was planned and agreed. Ile hug yenye Oburu amepatia Gachagua says it all. Kuna michanganyiko ya kisiasa. Unafikiria watu wa United Opposition ni watu wajinga? Unafikiria Matiang'i, Kalonzo, Gachagua, Muturi, vile vile George Natembeya, Martha Karua ni wajinga? Watakupanga kabla wapange wewe. Uliwaita hawana akili. Wewe jiulize, Oburu amepatikanaje kwa kambi yao? Na hapo ndio umeshinda ukiwa na Oburu 24/7. Eh? Oburu ako hapa kwa kambi yao. Na kuna mielekeo hapa mbele imepangwa. Utaenda kushinda kura wapi? Kuna shida ingine imetokea hapa Ruto, sijui kama umeiona. There is a very very big, a serious thing here. Gen Z wameanza kufufua zile clip zao za mauaji, za abductions, venye vijana walikufa kwa maandamano, na wanasema unafikiria tumesahau. Kwa mitandao naona hiyo kitu ikitrend everywhere. They are reviving ile makumbusho ya Finance Bill 2024, mahali vijana wengi wa Kenya waliuawa. Wako hapo saa hii as I'm speaking to you. Then tukiongea hivi, kanisa imekuondokea. Akina Ole Sapit hawako na wewe, kanisa mzima everywhere they are against you. Tukizungumza haya, Matiang'i anauliza maswali muhimu sana, mambo ya elimu. Anauliza maswali mambo ya SHA. Anauliza maswali venye unaendesha nchi kwa kubahatisha through guesswork. Na watu wanamwamini sana wengi Kenya hii Matiang'i because of track record. Gachagua anakupeleka kama gari ya miraa, kama baiskeli iliyoibiwa. Ameanza hiyo safari. Sasa angalia, ukachokoza Sifuna. Sifuna ndio huyu hapa ametangaza rally kubwa hapa Kitengela, na itakuwa na nguvu sana na si mchezo. Everywhere you have enemies, how you going to survive this? And that's why I told you, Ruto, ulikuwa ufae uende Mombasa, ukaenda Kisumu. You took a wrong path to Kisumu instead to going to Mombasa. Na ulikuwa unaenda 100 kilometers per hour. Gen Z wakakusimamisha wakwambia, boss, tulia kidogo. Hapa mahali unaelekea si hapo tulikuambia. Ukasimamishwa, kutoka hiyo siku hujaigeuka tu Mombasa. Mpaka sasa bado uko pale. Najua umejaribu kufanya damage control, lakini bado imeshindikana. Hii itabidi ukae kama Trump. Alienda term ya kwanza, akalemewa ya pili, akatumwa nyumbani na wananchi wa Amerika. So akakuja kutafuta thereafter. As at now, as things stand, Ruto, I can tell you and you can do your research, you have lost elections ya 2027. Chenye unafanya hapa, you are trying to cover some reality, but you have lost election ya 2027 without fear of another contradiction. The mood of the ground imekataa. Hata huyu Oburu wameona kuwa venye mambo inaelekea si kuzuri, wanakucheza bado. Utaona kila mtu mwenye ako na wewe kwa broad based government venye ataanza kuondoka mmoja mmoja mmoja. Aki nimekuambia, wait, you will confirm this. Wait for the next episode. Inakuja. Ruto, yule Sifuna mlipanga kuondoa ODM. Jina yake mbeleni ilikuwa inaitwa Mimi Ndiye Sifuna. Sasa imerudi kwa raia, imesemekana sisi ndio Sifuna. Unaona? Na hii kitu nilikuambia, Is like a bushfire. Uliguza babaya. Supporters wa ODM hawakuwa wamesettle wajue wanaingia pande gani na wananchi wenye wanampenda Sifuna. Actually, acha nikwambie, kuna grupu mbili ya Wakenya wako hapa, nataka usome. Grupu ya kwanza ni ile ilianza stori zako kutoka the beginning, wale ma Gen Z, finance bill ikakuja hivyo hivyo, wenye wanashughulika na mambo na accountability kwa serikali yako wamekimbia kimbia kimbia. Kuna timu nyingine tena wamekuja hapa katikati, imepata baba sasa amekufa, tunaingia wapi? So wamekuja hapa wote wameingia kwa Sifuna, na wale wenye walikuwa mbele walikuwa na criticizing your government, checking your government, wakaingia wote kwa Sifuna, sababu Sifuna yeye ndiye alikuwa na check your government, it's in the public domain. So venye wameshikana wote sasa, ile jina ilikuwa inasemekana mimi ndiye Sifuna imebadilika, sisi ndio Sifuna. Those are millions of people. Ona chenye itafanyika Kitengela Jumapili hii, si mkutano imeitishwa, utaona venye kutakuwa na big turnout, kutakuwa na big gathering. Mimi nafanyanga research ya ground na niko very accurate. Hakuna mwanasiasa atakuwa na crowd kubwa kama hii ya Sifuna itafanyika Kitengela on Sunday. Na this man mulimuguza kimakosa, amukuwa mnajua. Sisi ndio Sifuna. Sasa utawaona wengi wamefurika hapo. Babu Owino, Sifuna, Kibagendi, Caleb Amisi, James Orengo, viongozi wengi. So mimi nimekuambia mapema, you miscalculated. Oburu ameona hivi venye wamekucheza cheza hivi kidogo hivi, ameanza kujiassociate tena na United Opposition. Sasa umebaki peke yako. Sasa ni kung'ang'ana urudishe kanisa, ni kung'ang'ana urudishe nini akina Sifuna, ni kung'ang'ana utafute tena timu ya Raila, ni kung'ang'ana. Kuna shida ingine kubwa iko kwenyu hapo kwa jikoni, inaitwa the Kindiki Factor 2027 ama Gladys Wanga Factor ama Oparanya Factor. So ukiguza Kindiki sasa, Mount Kenya hii hata ile 5% ilikuwa imepaki itaenda yote. Ukileta Oparanya bado mwenye na control kura za Western Kenya ni Mheshimiwa Trans Nzoia George Natembeya wakishirikiana na Malala, vile vile Eugene Wamalwa, akina Boni Khalwale, au wengine wote hawatambuliki kwa hiyo arrangement. Sasa ukipeleka hiyo kiti kwa Gladys Wanga, already Gladys ataachwa kwa mataa, hakuna kura atakuletea. Hivyo ndio kumekalia Ruto kazi ngumu. Second term ni view sasa. One term ndio tunaona, hiyo ingine haionekani, hakuna mahali iko.